Alright, wadau, yeah, vipi sema naye ndugu zangu. Hii itakuwa quick video leo tarehe 19 mwezi wa 10 2025. Yeah, so hii video quick video ya analysis. Hii tunachambua soko leo, tunachambua soko ya wiki hii ya wiki hii soko ndo limeanza limefunguliwa, so tunacheki nini setup za wiki hii, setup za wiki hii zikoje? Yes sir, yes sir, yes sir. Soko za wiki hii zikoje? So niko na couple ya pairs hapa ambayo tutaangalia na yeah, so karibu tuanze sasa. So leo nitaanza na Bitcoin, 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 crypto sio vipi bana? Tunaanza na crypto kama kawaida yetu, tunaanza na mwezi kama tunavyoona mwezi hapa ya hii ndiyo crypto Bitcoin. Bitcoin bwana ime crash last week but yeah, unaweza kusema crash, imeshuka whatever it is, ilikuwa imefika 124 na mpaka sasa iko chini what is it, chini ya nini sasa hivi chini mia na ngapi, 109 hivi, yeah, ilikuja mpaka 107, sasa hivi inaanza kupanda panda kidogo. So ukiangalia mwezi tunajua yes, yeah, imetupa, yeah, tu, imetoka hii level hii hapa ya ngapi, 170. Okay, wacha, yes, let's see mwezi tunaona mwezi kind of consolidation hapa, okay. Ukija na weekly tunaona yes, this inatuambia the same story consolidation, kwa sababu inatembea kati ya hii level ya 125 na the lowest it can go is 100 and what 103, 103 hapa. So this is the level ambayo ina play around. Ukija daily inatuambia kwamba yeah, imeanza ku recover. So I for me hapa naweza kusema imeiva. If you are ready to trade crypto Bitcoin, unaweza kuangalia your entry, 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 okay, imerecover, so tunaona kwamba Bitcoin inaanza kupanda, lakini mimi kama nataka kuchukua buys kwenye Bitcoin hapa inabidi Bitcoin irudi at least nipe confirmation ya kwamba haitaki kushuka tena chini, kwa sababu hapa tunakuja imetupa lower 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 high lower lower, alafu ika consolidate, alafu ika break counter trend line as usual. Hii ndiyo naweza kusema kwangu mimi ni confirmation wazi, lakini of course anasubiri ishuke inipe confirmation zaidi ya kwamba, kwa sababu hii level hapa ilipo hapa, level hii ni ya kuna wanunuzi wako hapa, the sellers wako hapa, so inaweza ikashuka ikaendelea au ikaishia hapa, alafu hapa ni buyers, hapa ni shu. So kama ukitaka, kama uko conservative unataka kwamba kusubiri zaidi, usubiri kwamba i break this level right here, alafu ikupe nini wanasema confirmation ya ku turn hii, kwa sababu hii sasa hivi hapa tunaita ni nini, resistance, au sio bwana? Hii resistance hii ibadilike iwe ni support. Ikiwa ni support sasa ndio tunaweza kwenda juu. Hiyo ndiyo idea moja ya crypto, au unaweza ukasubiri let's say ukasubiri hii bwana ashuke hapa, akishuka hapa ataplay kidogo hapa, ataplay kidogo, ataplay kidogo, alafu ikikupa high, alafu hii high iki break, unasubiri tena ishuke ije kupe confirmation nyingine, alafu unaweza kuchukua kitu ukapanda nayo juu. Hiyo ndio another way unaweza ukasubiri hivyo. So tumemaliza na crypto, tunaenda kwenye gold, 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 gold. Tunajua gold jinsi inavyoendelea, rally, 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 inaendelea kwenda juu. Nini tena hapo unasubiri bwana gold hapa unasubiri kama unataka kununua gold, inabidi kwangu mimi hapa binafsi nasubiri kidogo nipate consolidation hapa, alafu nikipata consolidation ndio naweza nikanunua buy. Kama for example hii itashuka kidogo hapa, ikishuka hapa, ikishindwa ku break this level ya 4 bei gani inanipa? Okay, ya 4 4000 4100 hapa, ikishuka katika hii level tena, I'm waiting like this, alafu ikija hapa ikinipa confirmation labda candle confirmation, au nisubiri nipe double bottom, au ikija hapa itakuwa imetupa double bottom. Ikitupa double bottom nasubiri candle bullish confirmation, alafu unachukua kitu ya kwenda nayo juu tena. Okay, that's gold. That's gold, gold, gold. Looking for buys. Kama unataka kubuy gold, hii gold ndio imenifanya ni pass my challenge wiki iliyopita, na sasa hivi niko funded ya 50K na nimechukua tayari buy trade ya hii gold, niko up about 2% ya payout. So yes, let's go to another pair, GBP USD. Let's go monthly. GBP USD monthly, monthly, monthly. Huyu bwana hatupi much information ya mwezi, tunakuja weekly. Wiki tunaona kabisa hapa kwamba bwana we still bado iko up trend, okay. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeshindwa ku break high, okay. Tuka tunategemea kwamba hii level itakuja kwenye hii level hapa, au sio bwana? Lakini imeshindwa ku break mara pili, ikatupa double bottom, ika melt mpaka chini kwenye neckline. Kwa hiyo imeshindwa ku break neckline, kwa sababu inge break neckline kwenye weekly tungesema that's almost trend reversal, itakuwa ni confirm trend reversal, lakini mpaka sasa hivi inacheza kwenye nini, kwenye neckline. Kwa hiyo kwenye neckline ime bounce. Kwa hiyo ikibounce kwenye neckline ina maana kwamba itakuja inaweza kuja ikaendelea kwa sababu bado ni uptrend hii, bado uptrend. Confirmation ya kusema ime break nini trend reversal bado hatuna confirmation kwa sababu imeshindwa ku break kwenye neckline. Kwa hiyo ina maana inaweza tukaendelea kwenda juu. Kwa hiyo ukija daily hapa, daily is giving us nini? Daily imekuja yes, lower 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 high lower lower, imeshindwa kubreak, ikaja chini hapa ikapata kupanda juu ikashindwa, ikashuka mpaka kwenye neckline ambayo ilikuwa inazungumzia neckline hapa kwenye weekly, ikashindwa. Kwa hiyo ika recover nayo, halafu tunajua hii level hii hapa, hii level ime close up, ina maana hapa ni buyers, kwa sababu ukiangalia kwenye nyuma huku kile kija katika hii level buyers wanasimama wanapeleka price up. Ikirudi tena hapa na price up, ime break lakini imeshindwa hapa, break up up, ikaja hapa ikacheza kidogo, ikapeleka tena price up, ikashuka hapa ikapeleka. Kwa hiyo kuna buy hapo, lakini sasa maana yake ime break hii level, ina maana sasa hivi naweza kusema at least inaweza kuja kwenye hii supply zone hapa, kama vipi tuendelee juu au ije supply zone irudi chini tena. Kwa hiyo katika iko kama aina ya consolidation, ukija weekly hapa ni kama tuko kwenye consolidation hapa bado, weekly hapa kwenye consolidation, lakini overall naweza kusema mimi mwenyewe nipo katika hii trade nimechukua last week, nimeingia trade right here, so I'm currently in this trade to take up here to continue, otherwise itatuelezea jinsi gani nini kinachoendelea. So haya, tukija kwenye Eurocad, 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 hii trade na nilichukua, lakini let me break it down. Tunajua ni uptrend sio kama uptrend, hii ni trend line ambayo kama unaweza kuona inapandisha bei up.
Ukija weekly itupi details zaidi. Ukija daily, of course, nimechukua last week nimechukua baada ya kubreak hii counter trend line, counter trend line, yes sir. Yeah, hivyo break counter trend line with the momentum, nikasubiri ikarudi kuconfirm ku bounce back. Baada ya ku bounce back ikanipa confirmation ya candle, na hapa nikaingia nikachukua the first wanasema profit ilikuwa hii level hapa 100%, 100%. Lakini of course kama unaona ina retrace back, ina maana hii pia ni another setup. Kama ukitaka kuchukua hii unasubiri at least ikupe, let's say, labda itakuja kubounce kwenye trend line. Sometimes inashindwa, inaweza isibounce isifike pale, labda kwenye hii level hapa, lakini basically, yeah, that is the anticipate ishuke mpaka kwenye hii level ambayo ndio of course kwenye trend line hapo. Sasa hivi itakuwa a setup vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na confluence ya trend line and the level support. So yeah, so unaweza kusubiri ifike hapo na urudi kwenye small time frame, unasubiri ifanyeje, labda 50 minutes whatever. Unakuja kuwait ishuke hapa, ikija hapa ikupe at least double bottom, break, retrace and then unaingia alafu unachukua price up. That is how I trade and that's the kind of setup I'm waiting for. Na nyingine nayo, this is this week hiyo, okay, inaangalia kuhusu wiki hii. Na nyingine nayo naweza kusema nini, kadi ya bei, yes, hii nayo, no, this one, yeah, inawezekana wiki hii au US, yeah, UJ, US Japanese yen. Siwezi kuchukua hapa hata iki break, nasubiri mpaka hii gap ya wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, hii gap hii refill hii gap ambayo tuna of course tunategemea hii ni gap ambayo ikarefill gap, alafu kuna trend line hapa, labda ikishuka hapa naweza nika consider au nikaifikiria kuchukua. Kwa sasa hivi naacha iendelee ifanye inavyotaka. Ukija kwenye US card hapana, nakupa mchuzi mrogoro hii hapa, hii pair, Australia New Zealand. Ukija monthly Australia New Zealand tunaona kwamba hapa hii level ni strong level kwa sababu kila ikifika hapa price ina bounce down hapa kidogo karibu ifikie, lakini ikufika ikacheza ikarudi chini ikarudi chini ikarudi chini ikapanda tena, ilivyofika hii level ika react, bei ikashuka tena, halafu sasa hivi tumeona tena bei imefika tena pale pale. So what to expect, tuna expect kwamba hapa tena ita react na tunaweza tukashuka at least hapa chini au chini zaidi. Kwa hiyo tunafanya tunashuka weekly hatuna confirmation yoyote. Ukija daily tunaweza kuona confirmation imetupa double top, alafu huge hii candle, bearish candle hapa. So ukija 4 tunaona tupa lower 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 high lower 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 high. Kwa hiyo tayari confirmation tunaweza kupata hapa kwamba sasa hivi tumepata trend reversal ambayo wapi tunarudi wapi? Tunaweza tuko katika hii level ambayo ime break na hii momentum candle hii hapa, hii ndio tunategemea hii price kuja. Kwa hiyo unaweza ukachukua nini counter trend line, counter trend trade ambayo for me na msubiri hii, yes, almost, oh my god, yeah, anyway, inaweza ifike hapa lakini inaweza isifike kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kuna reaction kubwa sana ambayo tayari tunaona kwamba wanunuzi wako ndani ya nyumba, wanunuzi wako ndani ya nyumba wamesimama imara na unaona kama hawataki hii bei ifike juu kabisa hapa. So yeah, unaweza ukajump in, ukasubiri ikupe loa loa iki retrace tena, alafu yeah, unaweza ukashuka nayo. Otherwise, yeah, that is the setup for this week.
So this one, my friend, inashuka. Nilikuwa nategemea labda kwa sababu leo Jumapili ndio soko limefunguliwa, nilikuwa nategemea itafika irudi kwenye supply zone hapa ili tushuke, lakini so that is my setup for this week and yep, tutaonana.